Sana,
I wouldn't like to take much of your time.
lakini nataka nikupe tu dondoo za hekima,
I want to give you the tips of wisdom.
the tips of wisdom. Haleluya! Hebu sema dondoo za hekima.
The tips of wisdom.
Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kama wana wa Mungu
As the children of God,
hatuna budi kuwa na busara kubwa sana,
we need to have the wisdom.
kwa sababu kwenye hii dunia tunayoishi,
Because in the world that we are living,
kama hatutakuwa na hekima,
if we will not have the wisdom,
hatutaweza kufanikiwa kwenye mambo yetu.
we will never prosper in what we are doing.
Na kuna watu wengi wamefika kwenye kipindi
And there are a lot of people who have reached the point
wameshindwa kukaa vizuri na familia zao,
they fail to live with their families.
wengine wameshindwa kukaa vizuri katika ndoa zao.
Some of them, they have failed to handle their marriages.
Kila akiingia kwenye ndoa
Every time when it comes to the marriage,
anaona kama kuna mashetani anasumbua, lakini kumbe kulikuwa kunahitajika busara tu.
was there in the house. Maybe it was just wisdom needed.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengine hata kwenye makazi ya kawaida
Some people, even to their normal working place,
wanashindwa kuwa na wakati mzuri.
they fail to have a wonderful time.
Wengine na majirani wameshindwa kuongea vizuri,
Some of them, they have failed even to have a harmony with their neighbors.
wakati Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote,
When the Bible says, seek diligently to have peace with all people,
hasa hao jamaa ya waaminio.
especially the family of the believers.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani tafuteni kuwa na amani na watu wote,
Seek to be in peace and harmony with everyone, especially the family of the believers.
hasa jamaa ya waaminio. Utashangaa wapendwa,
You'll be wondering, are not talking to each other.
hata mtu anaweza kaambia bwana, wewe nakwambia labda mbinguni, lakini hapa sitaki ukae karibu na mimi,
Someone will tell her, iwe ni kumwamba chabe zakakambisana pano sinikufunako.
kwa sababu huyo mtu amekuudhi.
Because that person has annoyed you.
Sasa mwisho wake unasema tutaongea labda mbinguni.
Maybe some palasti kamba atali zakamba che kumwamba.
Na hata kama mnakaa viti vya jirani, unaona mtu anahama,
Loko mkapezeka ati mwankala pamoja upeza che munthu akuka pano.
na hata kumwambia jamani, mpatane,
Loko kawauza ati apa wane we can reconcile.
anasema mimi na huyo hauwezi ukatukutanisha,
Ati we will never reconcile with this one.
mimi sitaongea na huyo mtu kamwe.
I will never talk to this person.
Mimi ninashangaa ikiwa Mungu na shetani wanaongea,
Ine nidabo. Ngati Mulungu na Satana vakambisana,
kwa nini hao wapendwa hawaongei?
chifukwa chani ava vabarisi vakambisana?
Maana tunaona jinsi ambavyo Mungu
Because we see the way God
alipokuwa anaongea na shetani wakati wa Ayubu,
was talking to the devil at the time of Job.
anaambia shetani, umetoka wapi?
He said, devil, where are you coming from?
Ametoka na kuzunguka zunguka huko.
I was moving around here and there.
Umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Have you seen my servant Job?
Walikuwa na mazungumzo mazuri tu, gomvi, mpaka shetani akasema hapana, umemlinda, umempa na mali.
It wasn't fighting. To the devil said, you are protecting him, given him wealthy.
Walikuwa kama Mungu na shetani wanaweza kuwa na dialogue,
If God and Satan can have mazungumzo,
kwa nini wewe unashindwa kuongea na mpendwa mwenzio?
why are you failing to talk to your fellow believer?
Unahitaji deliverance.
You need to be delivered.
Sema amina.
Say amen.
Ili tuweze kuweza kuona neema,
For us to see the grace,
ni lazima tujue jinsi Mungu anavyofanya.
we must learn what God does.
Kama Mungu na shetani
If God and the devil, they can talk
wanaweza kuongea alafu wakaachana vizuri
and they live each other in harmony
bila kukemeana.
without rebuking one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tuache kwa Ayubu.
Okay, let's forget about Job.
Yesu mwenyewe amefunga siku 40
Jesus himself fasted 40 days and the devil came live.
na shetani akaja live, wakawa na mazungumzo ya kawaida tu, mpaka baadaye Biblia inasema shetani akamwacha Yesu kwa muda.
They were until later, the Bible says the devil left Jesus for a while.
Sisi ni nani
Who am I
tunashindwa kuongea na wapendwa wenzetu?
that I fail to talk to my fellow believer?
Ule ni uchanga,
That is childish.
ni uchanga.
It's childish, immaturity.
Hata maombi ukiwa unaomba
Even prayers, when you are praying,
unawaua maadui zako wote,
You are killing all of your enemies.
Haya ni maombi ya kitoto sana.
That is childish prayer.
Katika jina la Yesu ninamchinja, ninamkata, ninamwangusha, ninamzika.
In the name of Jesus, I slaughter, I cut him, I brought him down, I bury him.
Unamchinja kwa andiko lipi?
You have slaughtered him by which scripture?
Eliya hakuchinja kwa maombi,
Elijah did not slaughter through prayer.
alichinja live.
He slaughtered life.
Lakini wakati ule ulikuwa ni Yesu anasema nitakubariki mbele ya macho ya adui zako.
But during those days, the Lord, Jesus says, I'll bless you in front of your enemies.
Yaani kwa lugha nyingine, adui yako akifa,
In other words, when your enemy dies,
Mungu anakuwa hana sababu ya kukubariki.
God has no reason to bless you.
Nani ataona hizo blessing?
Who is going to see that blessing?
Gauni lako ni zuri
Your dress is good
akiliona adui yako, lakini akiliona rafiki yako
when your enemy looks at it. When your friend looks at it, it's just ordinary.
ni la kawaida. Gari unaloendesha
The vehicle that you are driving,
inapendeza
it is looking good
akiliona adui yako,
when your enemy sees it.
lakini akiona rafiki yako hakuna kitu.
But if your friend looks at your vehicle, there's nothing.
Na Mungu anasema I will in front of the eyes
And God is saying, mbele ya macho ya adui zako,
of your enemy. So in order you to receive abundant blessing,
ili wewe upokee baraka tele,
you must pray harder
lazima uombe kwa bidii
so that your enemy can live longer.
ili maadui zako waishi maisha marefu.
Nakupa kanuni tu hizo.
I'm just giving you the principles.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nunua magari, jenga nyumba, tembea vizuri.
Buy vehicles, build houses, walk nicely.
Rafiki yako anaona ni vitu vya kawaida,
Your friend will see it's ordinary.
lakini yule aliyekutukana
But the one who said suzakamangapo nyumba,
ndio anaona tofauti.
ndiye azaona ni zodabwisa wamanga nyumba.
Ni mfano wa mama
Example of a woman
ambaye amezaa watoto mfululizo.
who has given birth to frequently children.
Kuna mtoto mmoja yuko tumboni,
Bali winango ali mumala, winango ali pambuyo, winango pamudonsa.
mwingine amembeba na mwingine anamvuta, kwa maana wamepishana mwaka mmoja mmoja.
Aba basiyana one year, one year.
Hawa mama huwa wanasemwa vibaya sana na majirani zao.
Aba bazimayi bamakambiwa voipa na maneighbors.
Utaona wanakusema huyu mama anazaa watoto kama panya,
You hear how they say, angobala chabe monga nikakoswe.
afate hata family planning.
Samakonka na family planning.
Angalia jinsi walivyo.
Onani manje tuvana mbwe.
Na vitoto vikiwa vidogo vinakuwa vichafu, unashindwa kwenda kwenye sherehe,
Vana vakankhala vang'ono, vamankhala vadoti. Kukangiwa kwenda ku wedding,
maeneo ya mapumziko watu huwezi kwenda, maana mmoja yuko tumboni, mwingine yuko kichwa mgongoni, na mwingine unamvuta.
sungaende kunyaya, chifukwa mozi ali mumimba, winango ali kumbuyo, winango kumudonsa.
Hayo maneno akikusema yanauma,
Ayo mawu akakukamba yababa, koma mzimayi ali na nzeru sangamvere kuipa chifukwa cha mawu awo.
lakini mama mwenye akili hawezi kuumia kwa hayo maneno. Anaiangalia miaka 20 inayokuja,
Alangana 20 years amene ibwera.
kwa sababu akiangalia miaka 20
Because when he looks at the coming 20 years, aona uyu ali mumala alina 20 years, uyu wakumbuyo has got 21 years, and this one pulling has got 22 years.
anamwona huyu wa tumboni ana miaka 20, wa mgongoni ana miaka 21, na anayemvuta ana miaka 22. Wakikuzunguka unasahau miogo uliyokuwa unakula.
When they surround you, you forget about the cassava you were eating.
Kwa hiyo mama, mtu asikudharau kwa sababu watoto wako ni wadogo,
Osalengesa abantu bakazikukamba chifukwa na bana bang'ono.
au panya wabebe vizuri.
Bamene awo bakoso banyamuleni bwino.
Baada ya miaka 30 utakapokuwa unaumwa, watoto wanatoka Ndola, wanatoka Livingstone kuja kumuona baba yao.
After 30 years, pamene uzadwala, mwana zachoka kundola na chimotoka Livingstone abwera, wina kwachokera kuchoke vaja ma enemies vako vazambosonjera mawindo, chimotoka chisendera panyumba.
Wale maadui zako watakuwa wanachungulia dirishani. Katika hali zote
In all situations, do not be grieved.
usiumie. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujifunze kuwa mvumilivu.
We must learn to be patient.
Wanaweza wakatokea watu ukaona wanamsema vibaya mchungaji wako,
People, they may come. They speak evil about your pastor.
usiwasikilize.
Don't listen to them.
Jambo lina dalili ya ukweli,
Even if they are speaking something that is somehow true, do not listen to them.
usiwasikilize. Wamasai wana usemi mmoja,
Maasai people, they have got one saying.
ukitaka kunywa maziwa
If you want to drink milk,
usiangalie miguu ya mbebaji,
don't look at the legs of the carrier.
angalia kilichobebwa.
See what is being carried.
Ukiangalia miguu ya mkamuaji
When you look at the legs of the one who was preparing the milk, you will not drink milk.
hautakunywa maziwa. Mwambie yako, angalia kilichobebwa.
Tell your neighbor, langanani chamene chanyamuliwa.
Sasa unapomuona mchungaji wako,
When you see your pastor,
angalia alichokibeba,
look at what is carrying.
usiangalie maneno anayozungumza watu.
Don't listen to the words of people.
Utapata afya
You have enough health, have life,
na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
and your life will never remain the same.
Hebu mpe Bwana Mungu makofi.
Give glory to Jesus, somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia kilichobebwa.
Look at what is being carried.
Ndio maana nataka nikupe dondoo za hekima.
That's why I want to give you the tips of wisdom.
Amen. Ya kwanza, number 1.
The tip number one,
Usiwe na hasira. Nataka nizungumzie masuala ya hasira.
do not have wrath.
Nataka nizungumzie mambo ya hasira.
I want to talk about wrath.
Hasira ni pepo.
Wrath is a demon.
Msishinde na hasira mpaka jua limezama.
The Bible says, do not stay with the wrath until the sun sets.
Amen.
Amen.
Yaani hata kama mtu amekuudhi vipi,
Even when someone has grieved you,
jua linapozama
when the sun sets,
lazima uwe umemaliza ndani.
your anger must have gone.
Wote wanaolala na hasira
Those who are sleeping with anger,
wanaishia kupatwa na high blood pressure,
vamapelera chabe kupeza matenda.
na wengine wanapatwa na depression.
Wina ankwapeza depression.
Maana unakuta anawaza
Zapeza angoganiza we, aganizilula.
usiku amelala bado anawaza, mshaka anawaza.
Usiku aligone, akalikuganiza. Aganizulula, aganiza.
Afanya jua likizama
Once the sun sets, you don't have to think anything evil.
yote baya. Na watu wengi wanaondoka sababu wanawaza mawazo yanayowaumiza.
Many people, they die because they think, thinking which are making them grieve.
Wewe unaona nazungumza na I'm very serious.
You see that I'm joking, Nico serious.
Na huu mchezo ukakaa peke yako tu,
Nayo ngani igemu yonkala weka chape.
utaki hata kukaa na mjukuu.
Sufuna onkala inga nkale na bazikulu.
Kaa na mjukuu atakusaidia usipatwe na pressure.
Nkalako na mzikulu azakutandiza zambo kusekesa susapeza pressure.
Maana yake ukilala usiku akikukojolea, unainuka unamchapa, unamchapa,
Kagona usiku akutundira wauka wamumenya wamumenya
na moyo wako unakwenda vizuri.
mtima uzakwenda bwino
Yale mawazo yote ya madeni yanapotea. Sema amen.
maganizo yonse yakongole ayenda
Yule mjukuu akila chakula mle ndani, unamfukuza amevunja TV
mzikulu akadya chakudya akapwanya TV wambopishana kansi ukonza health yako weka
mwenyewe. Kama uko na mjukuu usimfukuze, kaa naye, atakusaidia kwa afya.
ngati uli na mzikulu osampisha ngala nayefe sometimes apwanya plasma apwanya mambale iwe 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 mtima ukazikika.
Mara amevunja TV, mara amevunja vikombe, moyo unakwenda vizuri. Sema amen.
Say amen.
Usipende kukaa peke yako tu namna hiyo.
Osakonda vonkala weka chabe okunyilira ungankhale na maganizo yena maganizo yambozi unjika wambozinyamulira miganizo usiku nao wachedwa
Unaweza ukawa na mawazo fulani, yale mawazo yakajikusanya, ukayabeba mwenyewe, na usiku unachelewa kuisha. Mchana huwezi kufa na BP.
muzuva iwe sungagwe BP
Si unaongea na watu wengi,
ushimikala bantu bambiri uwenda cheko
unatembea tu. Hamjambo, salama salama, niko vizuri.
uli bwino iwe nili bwino
Tuli bwino.
nili bwino
Inasaidia, sema amina.
Thandizo sema amen.
Wewe mbona mko niko mzima
Iwe ulisoni chana nili bwino
Ile kusalimiana na watu inasaidia.
Kuposha nako na bantu kusakutandizira Problem ukankala weka manje.
Tatizo unapokaa Peke yako sasa. Ndio nasikia tinti.
Zamvera tinde. Ngati uli kuchechi.
Yawe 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 yawe.
Yawe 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 yawe.
Usinibane bwana. Yawe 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 yawe.
Osanipendelea. Yawe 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 yawe.
Hujawahi kuona mtu akiwa kanisani anasikia amani sana?
Ukali kuona mtu ngati ali kuchechi amvera mtendere.
Yuko na watu wengi.
Ali pa bantu bambiri.
Akitoka kwenye geti titi.
Akachoka pa gate.
Pasa nasikia nikae tu nyumbani hapa.
Babusa iliona chapa nikale kunyumba.
Nyumbani kuna roho. Hakuna roho wa Mungu. Yale matatizo unatoka lazima uyacontrol.
Kulibe pa mzimu woyera ni mavuto ofunika waandilinga.
Ukiona unaishi na mwenzako
Ukaona tiukala na mzako mwayambana,
mmekorofishana, hamsemi, wewe na mwenzako hamsemi,
simukamisana na mzani.
karibisha wageni.
Ichitani invite balendo.
Wageni wakifika,
Balendo wakafika munyumba,
mtakuta wote mnakula pamoja, si wanaona aibu, wanasema
muzachipeza mukudya pamozi kaili amvera nsoni.
mnakula pale, unapaka, mtaona mnaanza kusalimiana.
Muzadya muzaona mwamboposhana.
Mkitoka hapo, kaa bila wageni ndani ya nyumba, mtashikana ngumi.
Koma kukala kulibe balendo muzakagwirana masheti.
Karibisha wageni. Wageni wengine ni malaika.
Mukazita nako balendo manyumba yanu benangu ni bangeni.
Kwenye nyumba utakuta watu hawaongei,
In the house you find they are not even talking.
lakini mgeni akija,
But when the visitor comes, amake chite.
mama nani?
Hey,
Lakini mnapika mnakula, ndio maisha yanaenda.
but mupika mwadya life ipitiriza.
Sasa nataka nikupe tip of wisdom.
Sasa I want to give you
Number 1, Proverbs 29 verse 11.
Mithali 29 mstari wa 11.
Biblia inasema,
The Bible says,
mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
a fool gives full vent to his anger, but a wise man keeps himself under control.
zuia na kuituliza. Mungu akakujalie hekima.
May the Lord give you wisdom.
Mpumbavu anadhihirisha hasira yake yote,
A fool refuses all anger,
lakini mwenye hekima anazuia,
but the wise person will stop it, will hold it, keeps it on himself under control.
alafu anaituliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Anaizuia
He stops it and he puts under control.
na kuituliza, na hapo ndipo unaposhindwa.
That's where you are failing.
Hasira zako zinajulikana kila sehemu.
Iwe kukalipa kwako konse kukamunzi wakuziba.
Huku unanena kuoga hura baba baba baba,
Kuchechi ukamba malilimi, ukaenda kukomesa utukwana chitovula na chitenge.
huku anakuona unatukana, unafanya kitu alafu unasema huna hekima wewe, unasema
Ukamba ulipe nzeru iwe.
unachafua wokovu.
You are insulting or you are dirtying our Christianity.
Watu wenye hekima sio kwamba hawaumizwi,
The wise people. Not that wakumutwa, koma they hold it and they calm down.
lakini wanazuia. Na hii itakusaidia hata kwenye mambo ya ndoa.
Iza kutandizira hivi ni kuchikwati.
Amen.
Amen.
Unakuona na mtu pengine amekorofishana na mke wake, amevua na shati, nitakupiga, nitakuonyesha.
Upeza muntu ayambana na mzimayi avula na sheti nikumenya nizakulangisa.
Mungu anasema pumbavu, huna akili.
Mulungu akamba iwe mbuli iwe ulibe na nzeru.
Sasa kama huyo mtu ameshaambiwa pumbavu, anafaa huyo kweli?
Manje ngati munthu auzidwa ati mbuli ni munthu uyo.
Mama amekorofishana na mwenzake, nakwambia anaongea mpaka anaashia namna hii, anaongea hivi, ana akili kweli huyu?
Mzimayi ayambana na mzake, akamba mzimayi alekerera so uyu ali na nzeru.
Mimi naongea na watu wenye hekima. Nani ana hekima? Mpaka mkono juu.
Ndani ali na nzeru? Nyamulani kweli kwanja.
Basi tukuone utakapozuia
Manje nzeru zanu tifuna tizione pamene uzazilesa kukalipa nonkazikika.
na kutuliza. Hapa ndio watakatifu wengi wa tunashindwa.
Apa ndiye pamene vambiri timakangiwa.
Oh, nafahamu huyu mtu ameniudhi sana.
Uziwa uyu munthu ali kumutusa maningi.
Hapana, hapana,
Haya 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 haya, iwe ndiwe mbuli.
hapana, wewe ni mpumbavu. Jifunze kuzuia,
Phunzirani kuzigwira
alafu unatuliza.
nozikazikika.
Na hii ndio kitu watu wanashindwa kuelewa, upendo ni nini?
Ichi ndiye chimalengesa vanthu sivamamvesesa.
Ngono.
Love is not sex.
Upendo hufunika wingi wa makosa.
Love covers the multitude of sins.
Ndio kazi yake.
That's the work of love.
Mtu mwenye upendo
Someone who has got love,
ameficha maumivu ndani.
he has hidden the pain within him.
Mfano, ukienda kwenye harusi
For instance, you go for a wedding.
unakuta watu wanacheza mpaka wanafurahi.
You find people, they are dancing and they're enjoying.
Ile sio upendo, ile ni tunda la furaha,
That is not love. That is the spirit of joy.
the fruit of joy,
The fruit of joy.
ambao utaisoma kwenye Galatians chapter 5 verse 21, 22 and 23.
Ambayo utaisoma kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23.
Ukiingia kwenye nyumba ya mtu
Ukangena mnyumba ya muntu,
ukajisikia ukae humo ndani, unaingia mpaka mnabadilishana nguo,
wamvera bwino, wambongera na kuma bedroom chija na vovala.
ile sio upendo.
That is peace.
Nyumba yoyote ukiikuta ina amani,
Nyumba iliyonse mukapeza muli mtendere.
unaingia popote, unachukua kitu chochote.
Uzangena na ku kitchen wazipikira weka, utenga na kuvovala pamwine wavala.
Umetembea,
Waenda.
bahati mbaya mtu akakukanyaga amekuumiza,
Accidentally someone steps on you and you are injured.
unabaki hamna neno.
Ah, it's okay.
Yeah, it's okay.
It's okay, it's okay.
Ile si upendo,
Chija si chikondi.
ile ni uvumilivu.
Koma ni kupirira.
Umechukua hela ya mtu
Watenga ndalama za mwine.
alafu ukairudisha, ile si upendo, ni uaminifu.
Waibweza. Si chikondi. Ni kunkala wokulupirika.
Nalo ni tunda la Roho.
Ingangale iyi, it's a fruit of the Spirit.
Umechukua vyakula,
You give people to eat.
ile si upendo, ile ni utu wema.
That is not love. It is goodness.
Mtu yote aliye mwema
Whoever is good, he gives away the food.
anagawa vyakula. Umekutana na mtu, umempa nguo, ukamtunza, ile sio upendo, ile ni fadhili.
You meet someone, wampasa vovala, you keep that person. That is not love. That is gentleness.
Halo? Sasa upendo ni nini?
But what is love?
Utagundua unao upendo
You know that you have love
utakapofunika makosa.
when you cover the errors.
Mtu amekuudhi wewe, ameumiza moyo wako na moyo una bleed.
Someone has injured your heart and the heart is bleeding.
Maana mtu akikupiga jiwe
Because muntu akakutema mwala uzamvera pain,
utasikia maumivu, lakini ukila painkiller
koma ukamwa Panado pain izaenda.
maumivu yananyamaza. Lakini mtu akiumiza moyo
Koma muntu akakuchaya mtima,
na moyo ukaanza kubleed,
mtima ukambochoka ngazi, ukamwa Panado sizasebenza.
ukila Panadol haifanyi kazi. Chukua Valium,
Tenga Valium,
utalala dakika moja umeamka,
uzagona 1 minute wauka,
kwa sababu moyo una bleed.
chifukwa mtima uchosa ngazi.
Unakuta unatembea umechoka.
Upeza uyenda thupi lolema.
Bwana asifiwe.
Mulungu alemekezeke.
Amina, amina.
Amina, amina.
Unaendelea mama?
Uli bwanji mzimayi?
Ah, tuko vizuri tu.
Tili bwino chabe.
Nyumbani tuko vizuri.
Kunyumba tili bwino.
Moyo ukiumizwa unabaki unapumua tu.
Mutima ukapwetekeka, peza che munthu apemera. Example, a girl
Akawa amempenda kijana,
has loved a boy,
akavunja mipango yake yote,
has destroyed all her plans and come closer to this boy for 2 years.
akawa karibu na huyu kijana kwa miaka miwili, alafu ghafla kijana anaoa mtu mwingine.
And suddenly this young man marries another woman.
Kinachoumia pale
What will be injured there?
sio mwili, ni moyo.
It is not the body, it is their heart.
Anabaki
Asala cheki. Apemera palasti.
akinywa chai ya maziwa, akinywa chai ya maziwa ni nzito, hawezi kunywa supu.
Akamwatia milk. Sangamwe supu.
Ni nzito.
Yotikamisa.
Fanta ina sukari nyingi.
Fanta yapakisa shuga.
Nyama ni ngumu, kitu anachoweza kunywa.
Akadya nyama yakosa. Chamanzi chabe.
Unaende, niko vizuri, mbona niko salama tu, Mungu ni mwema.
Ibwino ali bwino. Tulivyo bwino ife. Awereza musuma.
Moyo una bleed,
Mtima utaya gazi.
kwa sababu asipopumua hivyo
Chifukwa ngati sazapema
moyo unaweza ukasimama.
mtima ungayimirire.
Ndio maana Mungu anawaonya sana
That's why God is warning very much young men.
vijana wanaoumiza mabinti.
Those who are putting young girls into pain.
Unamuumiza mtu
You are injuring someone
ambaye Mungu hajamuumiza.
whom God has not injured.
Ezekiel
Ezekieli
13:22.
13 mstari wa 22.
Ndio kaisoma hivyo ndugu. Hey!
Hey! Ezekiel 13 verse 22. The Bible says, because you disheartened the righteous with your life, brought them no grief.
No grief.
And
Kwa kuwa mmemhuzunisha mwenye moyo mwenye haki kwa uongo,
because you have disheartened the righteous by a lie,
ambaye mimi sikumhuzunisha.
whom I never grieved.
Amen.
Amen.
Mungu, yani mimi hapa nilipo ninamkuta binti, ninampa maneno mazuri, binti anakwenda juu, alafu ninamuumiza huyo binti,
I found a girl, nimpasa mawu yabwino, msikana uyu anyamuka kudala, uyu mkashana na bwana mchita inji
anatembea na aibu na huzuni.
amboenda na nsoni wopinyirira.
Mungu hatakuacha,
Mulungu saza kuleka iwe,
hatakuacha.
saza kuleka Mulungu.
Wanapenda kuambia vijana,
That's why I like telling young men,
ni makosa kwa kijana kuchumbia watu wawili kwa wakati mmoja.
it's an error for you to have two fiancés at one time.
Wengine wanakuwa mpaka na 4.
Some of them, they even have 4 girlfriends.
Yaani wameweka wengine kwenye waiting list.
Some of them, they are in the mangojeo time.
Shame on you.
Aibu yako.
Wewe ni mwanaume.
You are a man.
Simba huwa akiwinda,
When a lion is in hunting,
hata kama kuna 17 zebra,
even if there's 17 pundamilia,
yeye ana akifocus na mmoja ni mmoja tu.
alangana chabe kamozi, azaenda uku naye naye,
Hata kija kenda huku apotezi muda, maana akijichanganya tu hawezi kukamata.
akangopisha uku na uku sazagwira.
Hivi wewe kweli ni mwanaume?
Iwe ndiwe mwamuna zoona iwe.
Unachumbia hapa,
Iwe lero wachita seduce uyu, mailo wafuna uyu, bonse aba ubapasa mtima tiniza kukwatirana.
kila mmoja unampa hope, alafu anakuja kuumia, wanakuja kuumia
Palasti ubwero babisa mitima,
wakati Mungu hajawaumiza.
pakuti Mulungu akalipo babisa mitima.
Mungu anaangalia kuta vijana wengi wanashindwa kupata breakthrough.
That's why uzapeza vachichepere vambiri valibe breakthrough.
Binti sawa,
Msikana yeye
kwa sababu anaweza akafuatwa na watu watatu wanne,
vangamukonke vatatu vali 4.
lakini sio kijana afuate watatu wanne.
Noti mwamuna eve kukonka vatatu vali 4.
Na huyu binti naye
Uyu mkashana na eve
asiseme yes kwa wote,
asa kamba oke kuli bonse
itakuwa hatari.
izakhala danger.
Mungu anaangalia.
Mulungu alangana.
Ukimuumiza moyo mwenye haki
Once you injure the righteous
ambaye Mungu hajamhuzunisha,
whom God has not grieved,
God will deal with you.
Mungu atakushughulikia.
Not now, but in the long run
Sio sasa, lakini mbele ya safari utalipa.
you will pay. Jitahidi uwe faithful
Try to be mwaminifu. Do not compromise
ili Mungu aweze kubariki.
So that God can bless you.
Na wewe binti wewe uliyedanganywa na moyo wako unauma, don't kill yourself.
Na iwe kamkashana iwe wamene wanakunama mtima ubaba osazipaya ayi.
Biblia inasema ukikataliwa Lusaka
Bible ikamba kuti wakakukana pa Lusaka
nenda Ndola,
endani kundola,
ukikataliwa Ndola nenda Lubumbashi,
wakakukana kundola endani ku Lubumbashi, wakakukana ku Lubumbashi endani kutunduma.
ukikataliwa Lubumbashi nenda Tunduma. Kuna mtu atatokea kwa ajili yako.
Pali wamene azabwera kukukwatira.
Kufa kwa ajili ya mwanaume ni tatizo la kutokuelewa.
Iwe umwalire chifukwa cha mwamuna ni problem ya muzeru.
Unasimama imara.
Iwe ni kuyimirira kamkashana walimba.
Tena umeachwa unasema jaba bakuta na bashiraba.
Iwe bakusiya ukamba na malilimi.
Na Mungu atakupa wa maana mpaka huyo aliyekukataa atakuwa anachungulia mbali.
Eru. Uyu wamene nakukana zako sonjera chepa window.
Kwa sababu Mungu atakupa haja ya moyo wako.
Because God will give you the desire of your heart.
Hey!
Hey!
Sasa upendo ni nini?
Now, what is love?
Kama mtu akimpa chakula mtu
If someone gives someone food, that is goodness.
ni wema. Kama nikimpa huyo nguo ni fadhila.
If I give you clothes, it is kindness.
Upendo hufunika wingi wa dhambi.
Love covers the multitude of sin.
Na huwezi ukajua huyu kama ana upendo
Sungazibe ati uyu ali na chikondi is grieved.
mpaka aumizwe. Na mimi namuomba Mungu katika maumivu yote ulio nayo,
And I pray to God, in all the pain that you have,
upendo ukachukue nafasi,
love to take place.
unafunika.
Love will come.
Ndio anasema msishinde mpaka jua limefanya nini?
So kama kuti osankalirira ndinokalipa until zuwa yangena.
Hasira ikija
When the wrath comes, uyimirika.
unazuia, alafu unaituliza.
Ero ibweza pansi.
Wewe unapenda kugombana gombana,
Iwe ni kugwirana mvovala.
ushagombana
Kagwirana na munthu mvovala wambano kamba malilime.
unanena kwa lugha.
Here, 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 here.